Ya ofisa. Ni hapa.
Okay.
Wewe kijana.
Hey, amka. Nini unalala hapa? Habari yako?
Nzuri afande.
Unaitwa nani?
Ongea.
Naitwa Joram.
Ulikuwa unasikia baridi ukajifunga.
Naitwa Joram.
Joram.
Yes.
Na mimi naitwa Afande Mirriam. Na wewe ndio umenileta hapa.
Yes, afande.
Kwa sababu kuna mambo nataka kujua. Na ukinipatia tu time mzuri, hatutasumbuana mimi na wewe. Ukiongea tu vile mimi nataka, hatutasumbuana. Kwanza, usinipotezee wakati na usijaribu kunidanganya. Unanisikiliza na uniangalie nikikuongelesha.
Nakusikia afande.
Usinipotezee wakati na usijaribu kunidanganya. Sawa?
Sawa.
Umesema unaitwa Joram.
Yes.
Ni kwa nini Bella amekufunga hapa?
Hata mi sielewi vizuri juu mi nilikuwa nafaa nisaidiane wakanifunga. So mi pia sielewi vizuri mbona wamenifunga. Na kama nimefanya makosa nafaa nipelekwe kotini ndio tuende tuongee huko.
So wewe unataka, wewe ndio unajua sana vile unafaa kufanyiwa.
Si ati najua sana, lakini na kitu najua ni mtu akishikwa anafaa apelekwe kotini. Sasa mmenifunga hapa siku mbili hapa, karibu siku tatu. Na sijajua makosa yangu ni gani.
Sasa unaona ukinijibu maswali vile nataka. Unaona hiyo kotini tutaenda kesho. Sawa?
Si mnifunge kwanza afisa.
Tukufunge.
Na niko njaa, mnifungue.
Tutakufunga tu, tutakufunga sasa hadi miguu. Ndio sababu nataka uongee.
Si mnifungulie kwanza na pia sasa bado niko njaa.
Hebu kwanza niambie, wacha kuongea sana.
Uko njaa na umekula. Si ulikula jana?
Si hizi ni bakuli zenye umepelewa chakula ama hizi ni nini?
Nimwekea hapa chakula na maji.
Hebu ongea. Nani alikuwa amekutuma?
Mimi sikutumwa.
Hukutumwa? Ulijileta?
Mimi nilikuwa naleta msaada.
Msaada wa aina gani?
Nilikuwa nasaidia Mary afanye DNA. Yeah. Hiyo tu ndio kitu ilikuwa imenileta. Mimi nilikuwa nimemuona akilia akiwa desperate, nikaamua ku step in. So hata nikistep in nilikuwa na step in kutoka kwa roho yangu, mimi ndio nilikuwa nimeamua. So mimi kuletwa hapa, kufungiwa hapa, mimi sasa sijui vile hiyo inaendelea afande. Na sasa mnaniforce niseme kitu mimi sijui.
Wewe uliona Mary wapi?
Mary nilimuona social media.
Wapi? Social media gani?
Nilimuona kwa Facebook.
Facebook.
Yeah.
Facebook ya nani?
Si Facebook ikitrend online. Kwa short videos.
Na uongee vizuri.
Afisa anasema ukweli. Hiyo ndio ukweli nasema. Na hata kama mmekuja kuniuliza maswali, siweke kiboko chini ndio tuongee ama.
Kwani ni kiboko inauliza maswali ama ni
Hii hata hufai kuniambia kama nitaweka kiboko chini. Sasa nitatoa ingine yenye si kiboko. Sawa? Kwa hivyo ujibu maswali venye inafaa na usilete kiburi.
Sasa mnani threaten hapa badala mnipeleke kotini hadi mimi nichukue lawyer.
Oh, tunakuthreaten, si ndio? Si tunakuthreaten? Joram, anza kuongea sasa. Sijapoteza muda wangu nitoke kwenye nimetoka uje hapo uniambie na kuthreaten. Unasikia? Hata sijakuguza, ni maswali tu nimekuuliza.
Afande.
Nyamaza. Ulikuwa umetumwa ukuje umpe msaada wa aina gani?
Afande, na wewe uliambiwa nini?
Hey. Nimekuja hapo niulize maswali ama nikuulize maswali? Mimi mwenyewe ndio nafaa nikuulize maswali. Sawa, si mimi ndio nimekupata hapa? Ulikuwa umetumwa umsaidie msaada aina gani?
Alikuwa anafaa kufanya DNA kwa mtoto wake, ndio mimi niliamua ku step in.
Ulikuwa una step in kuwa kama nani?
Kumsaidia tu, hadi mimi nimewahi saidiwa na watu wengi. So hapana.
Wewe ni rafiki yake? Na ulikuwa una step in kuwa kama nani? A stranger.
Nilikuwa
Na utaongea, utaongea, usinipotezee wakati wewe. Bella, ambie uaongee.
Ongea, mimi sahii leo, mbona mimi sikuhurumii? Nimekuhurumia hizo siku zote. Sikuhurumii.
Simfungue hii kitu kwanza basi ndio tuongee.
Wewe unasumbua wewe, unasumbua.
Wewe unafanya nini? Ukiwekelewa moja.
Piga magoti hapa. Piga magoti, hata unaanza kusumbua.
Afande,
Ongea kama umepiga magoti. Na usinisumbue wewe. Ama nikuwekelee na usonge huko. Cha kuni kuja hapa kuni nukilia jasho yako.
Na nataka ripoti kamili. Ilifikaje wewe ukatumwa ukuje umsaidie afanye DNA ili hali unasema hamko mnajuana vizuri, msaidie tu kama mtu tu rafiki, ati mara mlipatana social media?
Afande, sikutumwa.
Wewe, nani alikupea namba ya Mary?
Namba ya Mary nilipata social media juu.
Social media na kaka namba ya Mary hakuna, ni namba yangu ndio iko.
Mi hiyo namba yenye nilipata hapo ndo nilipiga.
Wewe unajua ni nani? Unajua ni nani?
Hapana. Nilikuwa naongea na Mary, sikuwa naongea na yeye afande.
Nakuuliza namba ya Mary ulitoa wapi?
Mi namba yenye nilipata hapo kwa nini ndo nilikuwa nimetumia.
Unasikia venye unaulizwa wewe? Hebu muulize, ni kama hii masikio yake haisikii vizuri. Hebu muulize tena.
Namba ya Mary iko social media.
Haiko social media hata. Umesikia?
Ulitoa wapi namba ya Mary?
Namba ya Mary ulitoa wapi? Na utaongea! Utaongea wewe. Utaongea. Ulitoa wapi namba ya Mary? Ulitoa wapi namba ya Mary wewe? Nakuuliza ulitoa wapi namba ya Mary? Usinisumbue. Usinidharau sababu mimi ni mwanamke. Nitakurarua vibaya sana. Namba ya Mary ulitoa wapi?
Inua kichwa.
Si nimfungue kwanza.
Hii ni mikono zinaongea ama ni mdomo?
Unataka ufunguliwe ndio ufanye nini?
Ndio sasa tuongee vizuri. Sasa mkiniweka hivi.
Tuongee vizuri, mdomo ninaongea ama ni mikono inaongea? Nini naongea katikati ya mikono na mdomo? Hebu inua kichwa yako. Nakuuliza mara ya mwisho. Namba ya Mary ulitoa wapi?
Afande, namba ya Mary nilitoa social media.
Social media gani? Ni yenye sisi hatujui. Na umesikia hana hata namba yake hapo.
Ukiwatch hiyo original video hapo ndani.
Original video wapi? Hata mimi sasa nataka nikuwekelee hii ya kichwa ndio ujue. Original video wapi?
Utaongea. Utatufanyisha kazi ya ujinga hapa.
Namba ya Mary ulitoa wapi?
Sasa mmenileta hapa badala nipelekwe kotini nichukue lawyer tuongee. Sasa mmenipe.
Sijui nitishe backup ama itakuwa aje.
Unataka kuongea na lawyer?
Sijui nitishe backup ama itakuwa aje.
Unataka kuongea na lawyer?
Hapana.
Hebu ongea.
Speak.
Ka straight.
Hautaongea. Si ndio? Hautaongea, si ndio?
Nitaongea.
Hautaongea, utaongea?
Nitaongea. Nitaongea, Eh.
Utaongea? Anza kuongea. Anza kuongea.
Namba ya Mary ulitoa wapi?
Ulitoa wapi namba ya Mary? Namba ya Mary ulitoa wapi? Namba ya Mary ulitoa wapi?
Nitaongea afande. Nitaongea.
Ulitoa wapi namba ya Mary?
Nitaongea.
Ongea. Stop wasting our time.
Siwache kunipiga niongee basi.
Hebu ongea haraka.
Nitaongea.
Mbio. Haraka. Haraka.
Ulitoa wapi namba ya Mary?
Afande,
Bosi ni nani? Elezea afande bosi ni nani?
Si niambia bosi alikuwa rafiki yangu, mimi nilikuwa na mtraining gym. Huyu alikuwa rafiki yangu. Nilikuwa na mtrain gym.
Mko na maji baridi ya fridge hivi. Ndoo mzima.
Nenda, acha nikulete afande.
Eh? Unaweza ongea wewe?
Nitaongea.
Utaongea ama hautaongea? Utaongea?
Afande, si tunaongea surely.
Basi niambie, ulitoa wapi namba ya Mary? Ama nikate hii kichwa yako na niweke kwa fridge.
Hapana.
Basi ongea na ufanye haraka. Speak up.
Bosi mi namjua na mtrainingi gym. Hivyo ndo tumejuana na yeye. Mi ni trainer wake. Hiyo tu ndo kitu najua. Apart from that, there is nothing else I know about her.
Hakuna kitu kingine unamjua kuhusu?
No anything.
Hii mlango nayo inajifungua jifungua aje? Hii mambo yote utanielezea wewe. Unaona hii mambo? Ha? Hii mambo utanielezea. Sitoki hapa kabla hujaniambia ukweli. Hakuna vile nyinyi mnajifunza tabia mbaya hapa hadi mna involve hadi watoto wadogo hapa. Unajua kwenye Mary yako?
Mary si tulikuwa na yeye alitoka.
Alitoka akaenda wapi?
Yeye ndo tulikuja na yeye hapa ndani.
Awachana na hiyo story. Nani alikutuma? Ni Jessica? Si ndio? Ni Jessica alikutuma?
Afande, Jessica hatujuani na yeye hadi vizuri.
Nani alikutuma?
Sasa
Nani alikutuma?
si wache kunipiga alafu tuongee.
Unaambia Unaambia nani aache kukupiga? Unaambia nani aache kukupiga? Eh?
Hakuna.
Unaongelesha nani hivyo? Ati aache kukupiga?
Hakuna.
Ulitumwa na nani? Na uongee wewe. Utaongea, utaongea wewe. Utaongea, unasikia? Utaongea, ulitumwa na nani?
Sikutumwa.
Ulifanya nini?
Mimi nilikuwa
Ulifanya nini?
Kwanza walinipata kwa kazi. Mary. Hata akikuja hata tukipatana na yeye, tulipatana na yeye kwa kazi yangu nikifanya kazi. Mimi ni mfanyikazi. Mimi nilikuwa nafanya kazi yangu. Na vile unaweza ona mtu akiteseka uamue kumsaidia. Juu video yake ilikuwa, alikuwa so desperate, alikuwa anasema mtoto wake anauawa nini. Ndo niliamua kustep in.
Ndio hii maji imekuja. Sasa itabidi uongee ukweli, ha?
Ndo niliamua kumsaidia hivyo.
Umeona venye ina shine ni ya fridge. Ukaamua kumsaidia tu hivyo. Na kwa nini unatudanganya ati namba yako ulitoa kwa social media?
Amesema alitoa wapi?
Kwa social media.
Bado namba alitoa kwa social
Bado anasema alitoa kwa social media.
Ongea ndio hii maji.
Utaongea? Utaongea?
Muonje.
Utaongea? Ulitoa wapi? Ulitoa wapi namba? Ulitoa wapi namba?
Ongea.
Ulitoa wapi namba wewe? Ulitoa wapi namba?
Hii ni kichwa ngumu.
Ulitoa wapi namba ninakuuliza? Hauongei, ulitoa wapi namba? Ulitoa wapi namba wewe? Ulitoa wapi namba? Namba ulitoa wapi?
Unajua afande anafaa kae hapo dakika kama 5 hivi. Aone ameonja kitu.
Ulitoa wapi namba?
Ulitoa wapi namba?
Wewe? Ulitoa wapi namba? Ulitoa wapi namba? Ulitoa wapi namba? Utaongea? Akufe huyu. Ulitoa wapi? Ulitoa wapi namba? Eh?
Ongea.
Ulitoa wapi namba? Utaongea?
Ongea.
Eh? Inua kichwa yako, utaongea?
Inua kichwa.
Utasema ukweli? Utasema ukweli? Ulitoa wapi namba? Ulitoa wapi namba wewe?
Afande. Jessica huwa namtrain. Namba nilipata social media.
Huyu hata anafaa kugongwa hii kichwa yake huyu. Kunywa maji, nimekwambia usitudharau sababu sisi ni wanawake. Ulitoa wapi namba? Eh?
Utaona kifo na macho na bado.
Namba nilipewa
Ulipewa na nani?
Na nani?
na Jessica.
Eh?
Ehe, umeanza kuongea ehe, endelea.
Aha. Aha.
Akakwambia aje?
Tulikuwa tunatafuta Mary.
Mbona tafute Mary?
Hebu ongea haraka sana tusikie. Mlikuwa mnatafuta nani?
Mary.
Aha.
Mfanye nini?
Niende alikuwa
Ufanye nini?
Afande, umejua hiyo ni siri yake yenye nikipeana.
Oh, ni siri, ni siri. Ufa. Si ni siri? Si ni siri, si utaongea? Ongea. Si ni siri? Utaongea? Utaongea? Utakufa leo wewe. Utaongea?
Ongea.
Utaongea? Utaongea ama tuzidi? Utaongea ama tuzidi?
Mnisikie kitu
Eh?
Aya, ongea.
nasema, mni hear out. Mnisikie kitu nasema.
Ehe.
Hiyo ni siri yake yenye nikitoa lazima sikiza, mni hear
Toa saa hii.
Si amekataa kutoa.
out.
Hutaki kutoa?
Wacha akufe kwa niaba yake. Si ni kweli?
Eh, akufe.
Wacha akufe kwa niaba yake.
Sijasema hivyo, nasema mni hear out kwanza.
Aya, ongea.
Hiyo ni siri yake yenye nikitoa lazima pia mniahidi mtani protect. Juu nikitoa hivyo nitabaki kwa shida.
Sasa mbona hukuanza kusema hivyo mapema?
Wewe una deal na nani?
Huh?
Juu pia mi nahofia maisha yangu na maisha ya familia yangu. So nikitoa hiyo siri lazima mniahidi mtani protect juu life yangu itakuwa at risk.
Wewe unataka protection aina gani?
Mi nataka tu ya familia yangu tu wakuwe protected.
Familia yako inaishi wapi?
Naishi town.
Ni familia mama, baba, watoto ama ni bibi na watoto?
Baba, mama na watoto.
Hadi wazazi wako?
Ndio.
Sasa tukianza kukufanyia protection ya hawa watu wote. Eh?
So wanafaa wakuwe protected juu pia they depend on me.
Wanaishi wapi?
Town.
Town. Wewe jibu maswali venye inafaa.
Wanaishi town mzima?
Town wanaishi town mzima.
Nyumba iko town mzima?
Nyumba iko Roysambu.
Nyumba iko Roysambu.
Unajua penye mtoto wako?
Mtoto ni iko kwa operation nyingine, hiyo haikuwa department yangu.
Swali ni, unajua penye mtoto wako? Yes or no question. Yes or no.
Na usijibu zaidi ya no ama yes.
Usijaribu kuexplain hapa.
Ndio au la. Unajua kwenye mtoto ako?
La. Hapo ndio mtaacha niwapee story zote.
Huyu. Unajua kwenye mtoto wako? Joram, unajua?
Unajua?
Unajua? Unajua? Unajua kwenye yako? Unajua kwenye yako?
Si mtaacha niwapee story afande.
Niulize, unahofia maisha yako? Wewe unaona deal na kina nani hapa?
Afande, mtaacha niwapee story yote kwanza.
Ongea.
Unajua hii story utaipea.
Ongea.
Unajua hii story utaipeana? Unajua utaipeana? Unajua utaipeana wewe?
Na ndio napeana, nishakubali kupeana.
Aya.
So mkubali tu mnisikize pia.
Piga magoti.
Unajua unaniwestia time wewe?
Kubali tu mnisikize pia.
Sawa, piga magoti na utu.
Nishakubali kuwa
Na wacha kutupea story mingi, tupe story yenye tunakuuliza.
Na wacha uongee. Direct to the point.
Piga magoti.
Aya, direct to the point.
kitu yenye
Haya, umesema la. Haumjui, si ndio? Mara ya mwisho. Unajua kwenye mtoto wako?
afande, si utaacha tu niwaambie ukweli, niwaambie story vile ilianza, vile kila kitu iko.
Tukupea tena time ya kutubeba ujinga.
Acha tumpe time.
Si kukubeba ujinga, mniache tu niwaambie vile story iko.
Acha tumpe time. Haya, tuambie.
Sasa huyo Jessica si mtu hivyo hivyo vile mnamuona. Velma runs deep na pia kuna Jessica runs deep na pia kuna maadvisors wengi. So kwa hiyo team kila mtu ako na department yake. Kila mtu ukitumwa assignment ingine, assignment moja umalize, umemalizana na yeye. Ni mtu mwingine tu anatuma assignment ingine. So hapo kila mtu ako kwa department. So kuna wenye walitumwa kwa department ya mtoto, hiyo tu ndio unajua. Kuna wenye wako kwa department ya watoto, kuna wenye wako kwa department ya kudeceive watu, kuna wenye wako kwa department ya Mary. So mi department yangu ilikuwa ya Mary. So mkiniuliza about Mary, vile tulipangana juu ya Mary, hiyo ndio najua. Lakini ya mtoto na nini, hiyo hata kama mnaniua, hiyo siwezi jua. Lakini ya Mary, hiyo najua. Hivyo ndio inakuanga, hivyo ndio Jessica hufanya kazi yake. So mimi tulipatana na yeye, tukaongea, shughuli yangu na ya yeye kitu yenye imetuunganisha ni hiyo deal ya Mary. Ya mtoto.
Si uliniambia ulianza kuwork na Jessica one year ago.
So assignment namjua
So unajua everything. Unajua everything.
lakini Jessica huwezi mjua hivyo. Jessica namjua lakini Jessica huwezi mjua hivyo. Ye unajuana na yeye according to assignment yenye amekupanga. Haiwezi kukupanga operation full. Operation mzima haiwezi kukupanga.
Kwa hivyo ni mtu mwenye ako na pesa.
Akiwa na pesa kunayo. Pesa kunayo mingi.
Fanya hivi.
Operation akikutuma kwa, kama kuna operation akikuita kutume kwa hii, mwingine anatuma kwa hii, mwingine anatuma kwa hii.
Niko na swali. Huyo Jessica anaishi wapi? Hawezi kosa kuwa ati hujui na anaishi wapi?
Jessica kuna nyumba mingi, but penye najua tunapatanga na yeye, Jessica anaishi Lavington. Hapo ndo anaishi, lakini akona manyumba mingi.
Ako na manyumba mingi wapi na wapi?
Mingi mingi mingi. Lavington, Kileleshwa, pia Mombasa na hata na Kisumu na hata nje ya
Na wewe akakwambia ukifanya hii mpango ifaulu atakupatia one of the houses, si ndio?
not one of the houses.
Alikuwa kupatie nini after mipango imeingiana?
Pesa.
Akupatie pesa.
Na
Na wewe ukakuwa mjinga sana ukakubali.
si hivyo afande, ni kutafuta pia. Ni njia ya kutafuta tu, ni njia ya kutafuta, si kupenda kwangu. Unajua kuna familia na wame depend on me, lazima ni provide. So ni hali ya kutafuta kwanza.
Waprovidie kwa njia ya nini?
Mngeacha tu niwape story, msini.
Endelea, tunakusikiliza.
Nishakubali. Nishakubali kuambia kila kitu kuhusu Jessica, hata mngenifungua hapa.
Tukufungua upuruke ama uende wapi?
Siwezi kimbia. Nimekubali kuwapea story na nimekubali.
We ongea, kufungwa na mdomo hakuna mali na kujiana.
Naweza wasaidia. Naweza wasaidia hata kumnini.
Joram, najua unajua penye mtoto yuko.
Yes.
Lakini umesema unataka nini, security ya familia yako?
Security ya familia yangu ikiwa sawa.
Unaona huyo mtoto na familia yako wako hivi. Utupee mtoto, familia yako ikuwe safe. Unyamaze, familia yako ikuwe kwa shida.
Sababu hata sasa hivi leo uko hapa haujui familia yako iko wapi. Sisi ndio tunajua.
Unajua?
Sawa? Sisi ndio tunajua kwenye familia yako iko.
Wewe mwenyewe haujui.
Umejifungua?
Hapana, inajifungua sio.
Inajifungua nini?
Aya, toroka basi. Ulikuwa unataka kutoroka.
Kimbia.
Siwezi toroka, wacha tu niwaambie story.
Na ndio nakwambia, umesikia venye umeambiwa? Familia yako na huyu mtoto iko hivi.
So,
Either utuambie kwenye mtoto wako, familia yako ikuwe safe.
familia yako.
Na hata sasa nimekuambia haujui mahali iko, haujui. Sisi ndio tunajua.
Afande, story yenye iko ni yenye nawaambia ukweli. Jessica si mtu hivyo hivyo.
Sawa, wewe fanyaje?
Ingekuwa
Kama hutaki kuongea, baki hapa, sisi tuende tushughulikie familia yako. Si ni sawa?
wacha niwapee story.
Aya, utaendelea kutupigia hapa story na pia mtoto tunaangalia mtoto na tuangalie familia yako.
Hapo. Unaona hata mkiniua, hata mkifanyia familia yangu nini, haitawasaidia juu ukweli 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 wa Mungu yenye iko ni kuna vitu najua na kuna vitu sijui.
Hatukui. Nani amesema tunakuua?
Mnafaa muelewe Velma, kitu yenye nafaa naweza fanya, naweza wasaidia mpate. After kumpata swali zote mnaweza muuliza juu
Sasa hapo ndio tuko sasa, tuelezee tutampata aje.
nitawaambia juu Jessica angekuwa anaambia Jessica ni secret na kuna secret mingi haezi zisema.
Saa hii.
Ingekuwa ati anasema hizo vitu angekuwa ameshikwa kitambo sana. So Jessica ni mtu ako na akili.
Na sasa tuelezee, wacha ku waste time.
So hiyo hakuniambia, mi nilikuwa nafaa nipate Mary.
Time inaenda.
After kumpata nilikuwa ni mkidnap tupatane in one of her houses.
Aha.
Ndo tulikuwa tupatane na Jessica in one of her houses.
Aha. Aha.
So kitu tutafanya juu niko na namba ya Velma, namba ya Jessica, tunaweza mpigia.
Mhm.
Nimpigie na mniache niongee na yeye.
Unafikiria ni mjinga?
Nimwambie
Unajua sasa anajua tumekushika ama unafikiria yeye ni mjinga?
Na huyu Velma unashinda ukitaja taja nani?
By the way, Velma ni nani?
Unataja taja Velma sana. Velma, who is a Velma?
Velma niko waka, lakini yeye ako operation nyingine.
Anajua penye mtoto yuko.
Oh, kwa hivyo huyo ndiye anajua mahali mtoto wako, si ndio?
So hiyo maybe, lakini
Ongea ukweli.
sidhani vizuri mwenye najua atakuwa
Joram, wacha Joram, wacha nikwambie kitu moja.
With a blink of an eye.
Eh? Saa hii wewe ndio unateseka hapa. Si Jessica ama huyo Velma ama nani.
ndio afande.
So unafaa ufikirie sana na utumie akili yako vizuri, utuelezee story yote vile tunataka kujua. After that we release you. Tuende kwa huyo, utupeleke hadi kwa huyo Jessica. Sababu Jessica ndiye amebeba mambo yote. So usipoongea ukweli, utakufa kitu inaitwa Jessica. Familia yako itateseka sababu ya Jessica. Ukitumia tu akili yako vizuri, tuelezee vile tunataka, hatuna haja na wewe. But sasa ukizidi kutuchezea na kutufanyia mchezo hapa, utaumia.
Unaona afande, hiyo kitu yenye nasema ni ukweli. Jessica angekuwa hivyo hivyo, angekuwa ameshamshika kitambo. Angekuwa ameshikwa kitambo sana. Lakini Jessica si mtu hivyo hivyo. Ndio
Na sasa unashinda ukituambia si mtu hivyo hivyo, unataka tufanye nini usipotuelezea ako wapi?
Sisi sasa tunataka kujua penye mtoto yuko.
mnielewe pia. Mnielewe. Mimi kitu najua penye Jessica tunaweza mpata, lakini penye tunaweza pata mtoto, afande, hiyo sijui. Hiyo ni kweli. Hiyo sijui.
Nakwambia, si umesema kuna department ya watoto, si ndio? Na kuna department ya Mary.
Yeah, kuna wenye wana deal nao.
Wewe hauko kwa hiyo.
Ndio tunataka tu tupate connection ya hao wanadili na department ya mtoto basi.
Mimi nilikuwa department.
Period.
Labda niwape
Utupe nini? Labda utupe nini?
juu hata nikiwapea contact ya Velma haitawasaidia.
So Velma anajua, Velma anajua.
Velma ama Jessica?
Velma
Oh, Velma, kwa hivyo pia Velma anajua.
yeye department yake maybe akiwa kwa hiyo department, na mkiongea na yeye haizi wapea juu atakimbia.
Huyu kulingana vile naona anatupotezea tu wakati.
Na kama Jessica
Sasa anafaa afungwe miguu, shingo na mikono yote, alale hapa tena.
akijua mmenishika,
Si akijua, anajua.
then hiyo mtaimake harder kumshika, sasa itakuwa ngumu kabisa.
Si hata hatuna haja na Jessica sasa, tunataka kujua tu penye mtoto wako. Location ya mtoto hiyo tu.
Mtoto ako wapi?
Si afande, si nimewambia department ya mtoto mimi sijui.
Na unajua utajua.
Kwa mtoto iko that's in another department.
Piga magoti. Piga magoti. Weka mikono, piga magoti. Weka mikono nyuma. Hiyo department ya mtoto utajua tu saa hii. Si hujui?
Mtoto ako wapi?
Utajua saa hii.
Mtoto ako wapi?
Afande, department yangu nishawaambia. Naweza wasaidia mpatane na Jessica.
Jessica kumpata unafikiria ni ngumu?
Najua naweza wasaidia kumpata, ndio sasa atawaelezea vizuri. Je, ako behind all this operation. Not me. Mi hata mkinifunga, mkinipiga, hata mkiniua, hiyo ya mtoto hiyo sijui na hiyo sijui.
Tunataka connection.
Ya penye mtoto yuko.
Eh, hata kama haujui.
Umesema kuna watu wanafanya hii na kuna watu wanafanya hii.
Eh, sasa mwenye ako na connection ya huyo mwenye ako side ya mtoto ndio tunataka sasa vile tutampata.
Connection niko nayo.
Kunywa maji.
Utaongea? Unamwagia afande maji.
Unanimwagia maji, si ndio?
Unamwagia afande maji. Unajua penye mtoto yuko? Hmm?
Mtoto ako wapi wewe?
Nitakunywa maji nikulete. Unajua penye mtoto yuko? Eh? Ongea.
Mtoto ako wapi?
Kurumi.
Mtoto ako wapi? Mtoto ako?
Mtoto yuko wapi? Afande, leta nikuonyeshe.
Mtoto ako wapi wewe?
Unaona afande, hiyo ni side yangu ya story na pia nyinyi pia hamtaki kunielewa. Nawaambia
Tupe connection ya huyo mwenye ako na mtoto tukuache.
Tumesema hujui na kuna connect.
Mkitaka hivyo mtaacha pia mimi niwaelezee. Mi hata mkinipiga mkaniua kitu mnataka mtapata. So mngitulia niwaambie my side of the story, kitu najua yenye nawaambia.
Unashinda kujirudia.
Unajirudia, tumeketi, unajirudia.
Si kujirudia, nimewaambia vizuri. Department ya mtoto sijui. Lakini mwenye anaweza jua kuna njia mbili. Eri mpigie Velma ama Jessica. Hizo tu ndio connection yenye najua.
Uko na namba ya Velma?
Eh, niko nayo kwa kichwa hiyo naweza pea.
Tupe hiyo namba.
Niandike hapa.
Tupe hiyo namba haraka.
07
Ngoja kidogo. 07.
42
Na ufanye haraka.
0742
Nimeshaandika hiyo 0742.
46.
So huyu Velma.
Unaonaje Bella? Tumpigie ma.
Niulize, huyu Velma anakaa wapi?
Pia huwezi mjua penye anakaa.
Unajua mtu amebeba siri mingi sana huyu.
Kujua ni ngumu.
Na hataki kusema.
Sio siri mingi, nawaambia ukweli.
Huyu mtu amebeba siri mingi huyu.
Tutakufungia hapa mpaka ile siku utaamua kuongea kila kitu.
Afande.
Ama tumuitie ule bouncer.
Tukuitie.
Hapana.
Akuje amfinye vizuri.
Tukuitie mwanaume mwenzako, si ndio?
Amvue tu hizi nguo zote amfinye vizuri.
Hapana.
Mwenye anataka gym kama wewe.
Hapana. Ni afande. Siri yenye mlikuwa mnataka ndio hiyo nimewaambia. Mi hata mniue saa hii, hata mnipige nini.
Hii ni ya nani? Hii ni ya Velma inaingia mteja.
Ndio namba inafaa. Hata ukijaribu kutuma pesa saa hii inatoa jina ya Velma. Hiyo namba ndio yake. Hiyo namba ndio huwa anatumia. Hata ukiconfirm saa hii hiyo namba ni ya Velma. Unasikia?
Wewe endelea kabisa kutuchezea. Zile masiri umebeba wewe. Huyu tumuitie tu bouncer huyu. Akuja mfanyie ile kitu.
Amshughulikie vizuri.
Tumuitie tu bouncer akuja mfanyie ile kitu.
Hapana afande.
Sasa wewe kutoka leo.
Mmeniuliza njia yenye mnaweza pata nayo Jessica. Ama njia yenye mnaweza pata nayo mtoto.
Si hata tuna haja na Jessica.
Mkitaka kupata mtoto kuna njia mbili. Njia ya kwanza ni tupate Velma. Njia ya pili ni tupate Jessica.
Huyu Velma kwa hii department ya watoto ako kama nani? Caregiver, transporter, exporter.
Yeye ndiye ana control hiyo operation yote kwa transport na yeah.
Huyu Velma sasa. Kwa hivyo tukimpata atatuelezea kwenye mtoto wako.
Na atawaonyesha exact location. Pia Velma yuko peke yake, kuna watu. Vile nilikwambia Jessica si mtu wa hivi hivi, kuna watu. Velma amejua exact location na mtoto si ati wanawekwanga kwa location moja, hapana. They keep on changing locations.
Kwa hivyo pia hata wakati umefanya kazi kwa hiyo muda yote ulikuwa unajua unafanya biashara ambayo si halali, si ndio?
Afa ndio nilikuwa najua. Na pia ni hali ya kutafuta juu haikuwa.
Haya basi utatuelezea vizuri.
Juu unajua kila kitu.
Unaona hivyo venye unaongea hivyo? Eh? Hata watoto wako utawakosa. Huyo mama yako utamkosa hadi uongee ukweli. Utawakosa venye pia unafurahia watoto wengine wakikosa. Venye unafurahia watoto wengine wakiuawa. Eh?
Wakipotea.
Imeonekana amemfanyia kwa muda mrefu sana na amefanya kazi akijua hiyo sio kazi ambayo inafaa.
Siyasema moja kule.
So nasema ukweli na bado unaniambia familia yangu itapotea.
Itapotea.
Bado tujapata ukweli yote. Lazima tupate ukweli yote.
Ukweli yote tusipoipata hivi hivi.
Tukipata unatudanganya kuhusu Velma.
Afande, kama mtani threaten na familia hiyo,
We are not threatening you, tunakwambia ukweli.